Study in a favorable environment and atmosphere. Pendelea kusoma sehemu yenye utulivu na hewa nzuri. Sio kila sehemu tunakwenda kusoma jamani, sio kila sehemu tunakwenda kusoma. Lazima pawe na mazingira ambayo ni rafiki, ambayo ni mazuri, masafi, yenye hewa safi. Hamna hata hewa eti huku unachimba, kumbe unajichimba. Wengine na kujifungia vyooni, eti yuko chooni anasoma huko anavuta hewa chafu. Akitoka kama kichwa kinauma, anasema leo nimesoma mpaka kichwa kimeuma. Kumbe amepata tabu kidogo. Are you together? Then, so a good place to study is a library. Library or a room which is free, with noise, having ventilation, no any disturbance. Hiyo ndio sehemu nzuri ya kusoma. Ndio maana hata library umeandika "Do not make noise, do not speak" and whatever. A lot of instructions. Wanataka utulivu. Kwa hata mashuleni, madarasani, kelele kama ni muda wa studies, wote tunakuwa kimya. Ndio maana ukikuta sehemu ambayo mwanafunzi yuko serious, anahama, anaenda kusoma kwingine. Ndio maana kuna baadhi ya shule nikienda nikikuta wanafunzi wanapewa adhabu kwa sababu hawamo darasani, huwa namuuliza mwalimu wa zamu au mwalimu yote, kuna sehemu yote mmeitenga kwa ajili ya watu kwenda kusoma wametulia au darasani mle mle? Wakasema ni mle mle. Sasa unawaonea hawa jamaa. Inawezekana hii point walishaiona hii kwamba pendelea kusoma sehemu yenye utulivu, kumbe ameenda chini ya mti au ameenda bwenini au ameenda hadi hoteli. Kama darasani tuwe kimya pale. Shule zile kubwa kuna sehemu za kusomea. The school library is a source of learning materials. Tunasisitiza sana library zetu mashuleni kwa sababu ni source materials. Huwezi kupata materials sehemu nyingine yote isipokuwa library. Kwa tupite kwenda library. Mwaka uliopita nilienda kufanya kuuliza pale library ya mkoa. Library, ndio maana nataka kufukuza. Katulie pale soma. Basi. Kuna shule ya Goma Sekondari, kuna wanafunzi huwa wanatembelea pale wa shule moja ya Kitwe na Buteko. Wao wanaitumia sana ile shule. Wanakuja na kipindi kwa pale nilikuwa naambia njooni msome humu, hapo hapa kidogo pametulia. Wanakuja wanasoma mle wanatulia. Wanatafuta hiki kitu, academic excellence. Ya nne ambao ni normal, managing time. Managing time. Hapa sasa ndio kuna mgogoro. We have timetable and other schedules at our schools, but we supposed to have our own timetable. Sio kila siku mpaka uandaliwe. Ile itakuwepo ya general, lakini lazima iwe na kwako na wewe ndogo unaitengeneza tena. Nilosema yale yale kwamba inawezekana mwingine apende kucheza mpira, mwingine apende kuangalia television, apende. Tengeneza timetable ya kwako ambayo itakufanya wewe uweze kufikia hii excellence performance. Tuna ile ya jumla jumla, lakini lazima. So the time is a vital aspect of one's life and it is necessary since time does not wait for anybody. Yani ndio point iko hapo. Time does not wait for anybody. Haimsubiri mtu yoyote. Hata mimi nafikia ikunisubiri, pamoja nilikuwa ofisini nafanya kazi asubuhi, lakini muda uko haujui kama kuna conference huko. Siku nilikuwa zinachapa mwendo naangalia usiku mtango nini, nilikuwa nachapa hapa, natuma wizarani, muda wa kusubiri. So students must organize their days and manage their time. Organize your days. You have maybe 6 days. Jumapili mimi sihesabu kwa wanafunzi. I leave it as it is. I'm just counting those 6 days. Organize those days. Successive day. Successive day. Lazima kuna siku ambayo ile ni ya mafanikio katika siku 6. Tengeneza siku ambayo mafanikio kwamba this day now I've achieved. Huku kwingine zikawa unafanya collectively. Lakini kuna siku moja ya evaluation for the achievement. Sio tu unakwenda tu kengele imegonga na umekimbia. Sio umefanya hivi na umeenda. Twende uwanjani umekwenda. Wewe huna ya kwako kwamba hivi nimefanya nini hapa. Ndio time management nasema hapa. Lakini pia to have success day The activities of the day must be well planned and adhered to. Lazima. Let's say, nimesema Jumapili siweke, lakini unaweza kuweka kiaina. Jumapili ni siku ya ibada. Jumapili kuna kufua, jana sikufua. Life study, wale ambao ni boarding wanajua. Wale wa day huko nyumbani unapiga misele huko, lakini pamoja na hayo ingiza kwenye timetable. Nini tutakifanya kipale siku? Wewe timetable inasema leo Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa fulani ni usafi wa mabwenini, saa 2 mpaka saa fulani ni usafi wa kwetu sisi, saa 4 ni uji, saa 5 ni uhuru binafsi. Sawa. Huu uhuru binafsi wewe umeandikaje huko? Kwenye hiyo self timetable umeandika vitu gani? Au umebaki tu ni kushangilia kwamba sasa niko free, sasa fulani njoo tupige story hapo. Have time to rest, tuna muda wa kupumzika, lazima tuna muda wa kubadilishana mawazo, lakini lazima uangalie kwamba huu ni muda wa kwenda kurevise, kuangalia nini mwalimu alifundisha Jumaa, Jumatano, Alhamisi. Lazima uangalie pale. Set and strive towards attainable objectives. Lazima uweke malengo ambayo utayatekeleza. Moja tu ni kusoma masomo, ndio hiyo. Mtu anaweka timetable kabisa pale. Hapa nasoma mathematics, chemistry, Kiswahili, history, sio ICT na whatever. Ikifika kwenye mathematics anaruka, anaenda kusoma Kiswahili. Mmesikia hapa mtu penyewe hapo. Hana time. Ana timetable iko vizuri sana kuimplement sasa. Anachukua history ndio anaweka mezani. Wakati physics tayari ataisoma. Kumbe timetable sio tu kuwepo, lakini pia kuweza kuitekeleza. Na hii ni kwa kila binadamu. Nimesoma mwanzo kwenye utangulizi kule kwa binadamu yote yule lazima awe na vitu fulani vya kufanya. Kwa huwezi tu kukurupuka unafanya. The same applies to teachers in the classes when they're teaching. They have the lesson plans. Ulicho plan kukifanya darasani mwalimu, nenda kakifanya. Ulichopanga kwenye scheme of work ile kitabu la kuonyesha, nenda kafanya. Kwa hiyo mwanapanga kufanya kitu fulani, kifanye. Na ukifanye kwa uwezo wa hali ya juu, sio uguseguse. The second to that one, bado kwenye timetable hapo hapo. Goals must be set at the beginning of the new term or session. Bado kwenye time hapo. Kumbe kwenye time kuna vitu vingi vya consider. Kumbe kimojawapo pia hapa ni malengo yetu, lazima tuyaweke au tuyatengeneze mwanzo kabisa tunapoanza shule au katikati kwenye session. Kwa mfano sasa hivi imestop, mnaporudi mwezi wa 4, that is the session. Kumbe lazima uwe tayari na mpango yako ambao utakwenda kuifanya, kwa sababu mitihani imefanya mid-term, umeona matokeo, lazima uweke mipango. Nitatokaje hapa nilipo? Sio tunasubiri mwalimu ndio apange mipango. Baada ya kupiga mboko 3, bakula 4, umechimba visiki. Hizo ni plani za mwalimu, tuka plani yeye kwamba mwalimu anafunza atakaye feli nitampiga bakora. Ndio plani zake yeye. Wewe plani zako ni zipi ukifeli?
Hawezi kumaliza hivi bila kujipachika kitu.
Tutazame hapa. Kwa lazima uangalie kwamba una plani mwanzo kabisa, halafu ndio utaanza kuimplement kutokana na muda na timetable ambayo umepewa. Each subject goal should be put down and worked for. Kwa kila somo umewekea malengo yake, lazima yatekelezeke. Tuna watu wa practical upande wa science kwamba lazima nifanye practical and theory. Hakikisha kwa tumepita, wewe ni mwanafunzi, wala sio mwalimu atakaye kukumbusha, wewe ndio unamkumbusha mwalimu, kwa sababu tayari umeweka katika goals zako. Na hii itamsaidia mwalimu kwamba huyu mwanafunzi yuko smart sana, mbona ningetaka kuruka kitu yeye ananirudisha. Kumbe umecheza naye kitu time management, managing a time, kwamba muda hutusubiri hata kidogo. No one is being waited by the time. Kumbe watu wako wanakumbusha tu mwalimu, mwalimu hiki bado. Kumbe wewe ndio umeweka kwenye mambo yako huko. Inawezekana umejiwekea kwamba kila siku nitakuwa nafanya maswali mawili ya somo fulani kutokana na timetable iliyopo. Basi nenda kafanye. Hiyo ndio objective. Ndio malengo yako. Malengo yangu ni maswali, hata kama sina nitamwomba mwalimu. Mwalimu samani, naweza kupata maswali mawili ya chemistry. Kama yuko serious anasema huyu jamaa yuko vizuri sana, anaomba maswali. Atakupa. Unaweza ukarudisha akakusaishia au ukasaisha mwenyewe. Kuna kujisaishia mwenyewe sababu utakapofanya inawezekana usiangalie kokote, bado utapitia material kuona Kumbe hapa nimekosea, hapa nimeweza. Hiyo ilikuwa ni time management. Sana vya kufanya. Vitu vingi vya kufanya. Twende ya tano, zile nini tufanye tupate excellence. Shughuli za nje ya darasa ni muhimu sana. Extracurricular activities should be pursued. Hapa wengi huwa wanaona kama sio penyewe. Hapana. Ukitaka uperform vizuri lazima shughuli za nje ufanye. Kule juu kabisa mtangulizi nilisema kwamba academic excellence is combination of informal and formal. Sasa tuje tunaunganisha na hapa kwamba an intellectual person supposed to have other extracurricular activities. Lazima uwe nazo. Hapa nazungumzia sports and game, debates, subject clubs, nani clubs and other social activities. Na shughuli zingine zote zile. Here is what to improve interactions and create new friends. Ndio tunachokifanya. Tuna create interactions and creating new friends. And those new friends can be in our career or in our sides of studies. Kwa sababu kama huwezi ukajifunza vitu nje ya darasa, utakosa vitu vingi vya kijamii, mahusiano, unyenyekevu, uongozi, kusikiliza, kuargue. Kwa sababu tulitaka sisi ukirudi nyumbani usirudi kama ulivyokuwa. Darasa nani, nyumba ambayo kuna msomi ni tofauti na nyumba ambayo haina msomi. Wewe ni form 1 wanakudharau sana, lakini watakukubali utakaporudi nyumbani, utaanza kuinstruct pale nyumbani. Kuta umechimba shimo pale, mama hili shimo huku sio upande wake, tuchimbe huku. Kwa sababu gani? Upepo unatoka huku jioni unapeperusha huku. Ni kweli mwanangu, si tuchimbe huku na tuliambiwa na mwalimu wetu. Yaani unaongeza na reference sasa. Sio ni kama umesema kivyako. Tumeambiwa na mwalimu wetu wa biology au wa geography. Choo kinataka kuchimbwa choo. Choo kinachimbwa kwa mfano wanaokaa ziwani. Choo kinachimbwa chini kidogo, nyumba iko juu. Ikifika saa 8 harufu yote inahamia wapi? Nyumbani. Mnaanza tu hiki choo kimejaa, kumbe ndio kwanza mmetumia siku mbili. Kwa nini mmejenga ambapo upepo unatokea, je, mmekuja kukinga upepo? Kwa mtoto akifika atasema baba, hiki choo tulikosea. Kumbe hata siku nyingine tutaka kufanya moja mbili tatu, tufanye hivi. Unakuwa instruction, unatoa instruction pale nyumbani. Inawezekana mkawa mnafagia Jumapili tu nyumbani, kumbe kila siku ni siku ya kufagia. Kila siku nataka tufagie, tufanye usafi kila siku, hata kuoga. Kumbe kila siku tunaoga asubuhi na jioni. Mwingine anaoga hata akisikia jasho. Na alikwambia unaoga ukisikia jasho. Unajua hata kunywa maji mtu nasikia kiu ndio nini? Ukisikia kiu tayari ulishapata madhara. Ukisikia njaa tayari ulishapata madhara. Hey, sasa usiposikia kiu siku nzima unywe maji, wewe mwili unatembeaje sasa? Usiposikia njaa utokula, si ndio? Hapana, fuata timetable, chakula kije kule. Mimi sina sasa sijui kula, nitakula baadaye. Hakuna kitu cha hivyo. Keep it at. Go activities. Kwa michezo twende tukacheze. Kuna watu wanasema mimi kwenye mpira siendi. No. You must go to the field. Hata kutazama tu ushangae basi. Hata kukimbia. Kuzunguka peke yako, kuzunguka, kimbia kimbia, rudi, oga, nenda kwenye ibada, kale chakula au kula chakula, nenda kwenye ibada, mambo yanaendelea. Kwa hizi extracurricular activities nazisemea sana mashuleni kwamba ziwepo. Ndio zitafanya interaction, tutapata viongozi, tutapata wasikivu, tutapata organizers. Kwa sababu utamuorganize nani? Hamko nje ya darasa, hamko kwenye shamba, hamko kwenye michezo, hamko kwenye kufagia, hamko kwenye nini. Utampata wapi wa kumuelekeza? Haitowezekana. Darasani unaelekezwa na mwalimu. That's how it is. Hivyo ni vitu ambavyo vya msingi. Lakini namba 6, kitu gani tufanye tuweze kuachieve academic excellence is kujiandaa na kufanya mtihani ni muhimu. Kujiandaa na kufanya mtihani wenyewe. Examination preparations and examination is required. Tujiandae na kufanya. Kuna wanafunzi anajiandaa lakini afanye mtihani. Wapo kabisa. Hiyo naifahamu. Zoe ni mwalimu bobezi kabisa. Anajiandaa akiona kuna shida shida anaugua, anajiuguza. Anafikisha macho yanakuwa mekundu, anaweka na tuchumvi kidogo, anakuja machozi yanatoka. Kumbe ameshaona timetable pale ni English, naye kia akipata nyingi anapata F. Yaani akijitahidi kufaulu sana anafaulu kwa F. Sasa Hapa tunaambiwa examination preparation and examinations is required. Lazima tufanye mtujiandae, then tufanye huo mtihani. So for examination is preparation should be begin in the, no. Here what I'm saying, preparation of exams and attempting or doing exams, they are two things quite different, but they are twins. Unaweza ukajiandaa usifanye nini? Mtihani. Naweza kufanya mtihani hujafanya nini? Haujajiandaa. Haujatokea hiyo? Sana tu. Wao hujajiandaa. Kuna ambao huwa wanakosea timetable. Matatu asubuhi ni Kiswahili na hatembelei nini? Mbao za matangazo. Kumbe Kiswahili ilileta shida kidogo kule kwenye uchapaji. Wamebadilisha siku ya Ijumaa, wakabandika tunaanza na chemistry. Unaingia mle unakuta chemistry, unasema hii sio yenyewe. Wanakuambia tulibadilisha timetable Ijumaa, wewe kuona. Kitakachofuata hapo ni Mungu nisaidie, si ndio? Hey, na unageuka nyuma unaangalia mwenzako yuko mbali, unarudi huku hayupo, jasho. Unaomba ruhusa kwenda chooni, utakutana na mtu huko, hamna mtu, na mandondo tu ya maji, unamwaga mwaga mle, unamwaga unamwaga, unarudi. Kwa sababu huna cha kufanya. Kirudi ukikaa tena unaambia mwalimu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio tunazikutaga huko sana tu. Mtu anaenda anamsimamia, anaenda. Umesikia tu ana flash. Zile shule zenye mfumo wa maji mzuri. Hiyo niliona Milambo. Milambo Sekondari. Class my form 2. Bahati nzuri no, nilikuwa simamii, nilikuwa mwalimu wa kawaida. Ila pale tulipokuwa tumekaa na mwalimu tunapiga story nje kwenye mti, waliofika Milambo Sekondari kuna miti pale, kuna choo. Ule mwanafunzi kaja pa. Yaani haipita hata sekunde tu sketi aliflash. Huyo hamna huyo. Ndio hawa kakuta mambo yaendi kule, inakuwa namna hiyo. So preparation should begin in the first day of receiving the new subject matter. The new subject matter. The first day of receiving the new subject matter. Yaani siku ya kwanza kuanza kufundishwa ndio siku ya kwanza unaanza maandalizi ya kufanya mtihani. Hamna kitu kingine. Kwamba mwanafunzi ambaye anataka excellence asiruhusu siku ipite hajarudia yale ya mwalimu. Nimesema kule juu. Ndio tafsiri yake hapo. Kumbe siku umeanza kufundishwa tu ndio siku maandalizi yameanza mtihani. What is biology important? Tayari mambo yameanza. Sababu hicho akijirudii tena itakuja swali peke yake. So for example, many students start to prepare for examinations when the timetable is out or the announcement from the authority. Shida ndio wanafunzi hapo. Wengi huwa wanaanza kusoma baada tu kuona timetable au uongozi umetangaza Jumatatu tunaanza mitihani tarehe fulani. Ndio sasa hapo kila unayemgusa naenda kusoma. Kila mbio mkimbizana huko, wenye kuibiana vitabu, wenye kuibiana material, wenye sijui vitu gani, tafuta nani kwa huku. Ndio mchaka mchaka unaanza. Kumbe you supposed to prepare so before. Mwanzo kabisa. Hizo siku zingine unapita kama una relax tu kuweza kuangalia angalia wapi hapa kukaa sawa. Utaachieve. Lakini umefundishwa huko masomo 9, 11. Unataka kuwafanyia marudio ndani ya siku 3. Kuna tatizo hapo. Ndio maana wanafunzi wengi sana mtihani wale wa form 4 anaweza kapigwa pa ana 4 yake mbaya. Alafu akipata mtu wa kumsogeza kwenye instructions kama hizi ana perform vizuri mno. Hii imetokea wanafunzi, sisi kuhitaji shule private, alipata 4 ya 28. You know, ya 30 kwa mtoto wa afande. Akanifuata huyu mtoto sasa mimi nimemwambia aende tu kwa mama yake sababu kwa naishi naye. Na mama akamba. Akasema huyu aende kwa mama yake tu sababu amefeli sana. Nikamwambia hapana, huyu amekosa marks za kumfikisha unakotaka wewe. Sasa hebu tufanye moja mbili tatu. Nikaenda pale nyuma ni high school pale. Nikamwomba father, nikamwambia father, naomba huyu binti hebu arudie tena huyu. Alafu nitamsimamia mimi mwenyewe. Mimi ndio msimamizi wake wa muda wakati anarudia nini masomo haya.
Kwa hiyo nikakaa na yule binti kwanza nikampitisha panapotakiwa. Kwamba sasa from today hii ndio itakuwa timetable yako, utafanyaje? Na wewe ingiza kwako na juu unataka. Maka sababu mpe uhuru. Unaona unataka vitu gani utakuwa unafanya fanya. Akaweka vya kwake, alikuwa mambo kwaya. Ah, kwaya, sawa, weka hapo kwaya. Kwa hiyo tuifuate hii timetable. Mimi nitakuwa nakuja nauliza umeifuata?